Bado naendelea kuzitangaza, bado zipo, na sio kwamba wadada hawajitokezi, isipokuwa ni kwamba wanaojitokeza vigezo bado hawajafikiwa. Level zetu kama mnavyofahamu zinaanzia level za traditional, smart na professional, lakini tunapoenda kwenye level za professional, huku lazima uwe na vigezo. Mpaka mtu anaamua anataka atoe hela yake nzuri, hela yake iliyochangamka, amlipe dada nyumbani tu, kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo sisi tunatafuta watu ambao wana vigezo, watu ambao wana sifa, ili pia na sisi tuendelee kukuza brand yetu. Sio kwamba tu tunataka kuplace tu dada yoyote. Ni matamanio yetu kwamba wateja wetu waweze kupata ile huduma wanayoitaka, na tusipoona dada ambaye anatuonyesha vigezo anavyo, sifa anazo, angalau zile basic. Kwa mfano tunapozungumzia professional, ni mtu ambaye ameenda kusomea, amespecialize kwenye hilo jambo, either la mapishi, la usafi, la malezi ya watoto. Yaani huyo mtu huwezi kumchukulia tena kawaida. Kwenye smart hapo mtu anaweza akawa ana upeo mkubwa, lakini pia ana experience ya kazi. Experience tunaweza tukaongelea tukaangalia kwenye smart, lakini when it comes ni professional, professional lazima uwe umeenda extra mile, umejiongeza. Mbona mahotelini watu hawachukuliwi tu ili mradi jamani? Watu wanasoma na wanaenda hotelini alafu wanaishia kufanya field, baada ya field unatupwa nje. Ya hizo ndio michezo ya hoteli nyingi kwa sasa, kwa sababu ajira hamna. Kwa hiyo wao wanaenda na trend ya field. Kwa hiyo unaenda field miezi 6, unageni ka experience pale na umesomea, baada ya hapo hoteli inakutupa wala haikuajiri. Sasa huku kuna hii opportunity ambayo kama umesomea na ulikuwa na ujuzi ambao tayari ulikuwa nao ule basic, maana yake una nafasi kubwa sana angalau ya kupata hizi kazi zikakusaidia kupata pa kuanzia. Okay? Kwa hiyo sio kwamba watu hawajitokezi. Pointi yangu ya msingi ni kwamba wanaojitokeza hawana sifa, hawana vigezo, wanakuja tu, oh, mi bwana hizo kazi naziweza. Kikawaida utakuwa kwenye traditional, ya, na kama ni ule ukawaida, super kawaida, kwamba ni mtu ambaye alikuwa, yani wewe mwenyewe ni mtu unayejipenda. Kama ni usafi unapenda sana usafi, kama ni kupika unapenda sana mapishi na unajua, lakini hujasomea na una upeo mkubwa, hapo tunaweza tukakuangalia kwenye level ya smart, ya. Lakini wale basic, wale basic kabisa, traditional, traditional plus, professional. Professional hapa lazima uwe kidogo umeenda kujiongezea ABC, kwa sababu tunapozungumzia weledi kuna lugha zake za kiweledi. Yaani kuna namna ukiandaa saladi zako au kwenye malezi ya watoto, hatusemi watoto hawa ni watundu, kuna namna yani lugha za malezi ya watoto ziko namna yake katika kule, unajua kabisa huyu ni mtaalamu wa malezi, maana anaelewa ukuaji wa mtoto, steji za ukuaji. Sasa hiyo steji za ukuaji huwezi kuzikuta kwa traditional au hata smart ambaye hajasoma malezi. Steji za ukuaji utazikuta kwenye mtu ambaye amesoma either malezi ya watoto wale wadogo kabisa, ya alikuwa na target kwenda kufanya kazi kwenye chekechea, kwenye hizi nini hizi daycare. Kule hawaendi tu watu ili mradi, unless kama hiyo daycare ni ya mtu ambaye yani sijui nisemeje, lakini ni sawa sawa na kusema uchukue tu mtu yote akafundisha watoto shuleni. Watoto wanafundishwa na walimu na walimu wamesomea. I hope utakuwa umeelewa ninachomaanisha. Kwa hiyo hizi nafasi ambazo yani ni bora bosi achelewe kupata dada, lakini tumwangalizie the perfect one, tumwangalizie mtu ambaye 95% tumempitisha kwamba ana sifa na vigezo. Hata bosi mwenyewe tunamwambia, si unaona ana quality hizi na hizi na hizi na zinaonekana, ila tu kwenye sasa utekelezaji anapofika kazini, hiyo ni swala lingine, kwa sababu kuna wengine wanashindwa kuwa na moro nzuri, hawana tabia njema, sio wasikivu, sio wanyenyekevu, sio watu ambao wako tayari kutumwa, kwa hiyo hawataki kutumika. Then hiyo nayo kama una vyeti, hata kama umesomea, una experience, it means nothing, haina maana kabisa ya. Lazima uwe na hizo sifa, lakini pia hata tabia zako ziwe ni tabia nzuri ambazo watu wanaweza kuishi na wewe. Yeah. So ninavyorudia matangazo haimaanishi kwamba watu hawajitokezi, inamaanisha wanaojitokeza bado sifa hatujaona wale wenye sifa ambazo tunataka wabebe brand yetu vizuri, wakatuwakilishe vizuri, kwa sababu kiukweli Wateja wengi tunawapata kupitia wadada tunaowapeleka makazini, kwa sababu kule wanakwenda kufanya vizuri, wanatangaza jina la kituo chetu. Kwa hiyo tungependa bosi yeyote anayetaka dada kwetu apate dada nzuri ambaye huyo dada atatuletea wateja zaidi.